Sasa kama hatujikamue tuchukue gari, tunaenda na pikipiki na tuacha huko, tunaenda na mguu.
Umuchukue kauba.
Wa pili akasema na mimi siwezi nika huyu msichana anipite.
Hata nipita.
Watoto yangu watatu waliwahi kuwa namba 1 miaka 4
Pigieni Mungu makofi.
Amen.
na wanalipa pesa. Niwaambie, kutumikia Mungu si mchezo.
Si ukweli hapo.
Hakuna hasara.
Ufanye tu bila watu kukuona, uheshimu Mungu kuu.
Na ninawaambianga. Good.
Unasema asante sana sana.
Yes.
Walikuwa wanasoma hapa Kerini, wakifika class 7 na 8 wanalipa 32, wanakaa boarding, na hizo tunaziona. Imagine tulikuwa na watoto 5 anasoma hapa.
Mbarikiwe.
Mungu anatupatia hizi, Mungu peke yake.
Very imagine.
Kwetu hakuna ng'ombe hata moja. Ya pili, mtoto wa pili ni kijana. Hao vijana watatu wanamfuata, waliwahi kuwa namba 1 kwa masomo miaka 4, hakuna mtu mwingine.
Na imagine watu hawako nchi yao.
Oh, hallelujah.
Mm.
Hawako nchi yao.
Sijui kama mna understand hapa.
Yeah.
Mnasikia?
Sijui kama hapa mnashika.
Yes.
Na hiyo kusema ukweli,
Tunashika.
Nawe
ukitumikia Mungu unadhania ni kitu tu kidogo, lakini akikuja kukulipa utashangaa.
but me I we but hapo sana.
Kabisa.
Hebu pigieni Mungu.
Amen.
Unajua sina shida nikiwaambia. Haya.
Wa pili sasa kufanya exam ya 8 akakuwa namba 1
Ubuhamya bwari sawa. Mm.
Amen.
Wa munyakenya waraguhamagaye.
kwa nini mbili, akaona 42 402
Imagine.
kumutuma naye. Mimi nikaambia Mungu, Mungu najua huku sina mfanyakazi, sina mwingine.
Imagine. Imagine.
Ukimtuma huko ushago, ukiwatuma ushago, niliomba wakati ya wa kwanza, ukiwatuma ushago wafanye waitishe meeting, nitaenda aje niache hawa?
Imagine.
Unipatie karibu na shule mzuri, wakisema nakimbia narudi, si kusema niende nilale.
Yeah, by the way.
Kushangaa wa pili wakamtuma Starehe Boys.
Wow.
Starehe Boys ndio huyu Ruto alisomea secondary,
Ninajua alisomea by the way. Na ni hebu imagine kwanza, mi kitu ya kwanza si wa Kenya.
Mm.
Msikie kutumikia Mungu.
si wa Kenya.
Lakini
Hawezi ingia mtu na hiyo kibali au peke yake hiyo kitu 8,000. Tukaenda tukanunua vitu tukashinda, tutamaliza au tutafanya nini? Nao kwenda huko wakatuambia kama mtoto wenu aliitwa hapa, wakaangalia jina wakaona, nyinyi hamwezi mkaona hizi pesa, nyinyi tu ni mara ya kwanza tukubalie mtu aingie na zenye ataona juu. Sasa huyu mtoto wenu kwa bahati yenu alirushwa huko, na sisi tunajua refugee hamwezi mka tuka hiyo nayo tukasema Mungu tunakuona.
Mka afford. Imagine.
Wakamtafuta kumtafuta, sasa we mzungu baba yake akachukua simu yangu na akona yake, uone Mungu, na angetafuta paka ni kama angechoka, akakuta hiyo message kwa English, singejua kusoma. Unasikia Mungu jinsi ukitumikia ni lazima ukutane na baraka, hata watu waache kujua, wewe tu enda kwa njia pole pole,
Nina exactly. Exactly. Very true. Hapo very true. Very true.
Amen.
ukichoka simama.
Hapo mimi naaminiana na wewe.
Amen.
Amen, uendelee.
Amen. Amen.
Shida ni kuenda kando. Ukienda kando utazunguka, uzunguke, uzunguke, utarudi na mashida, uchoke.
Exactly. Exactly. Utazunguka kujitafutia. By the way, pigieni Pastor Irene.
Amen.
Yes, unaona vile fellowship yetu ya leo vile ni smart.
Kisha ukisikia unachoka, hakuna mtu mwenye hakuangi na wakati.
Yes.
Saa zingine unasikia unachoka, lakini usizunguke.
By the way. By the way.
Haujui Elia.
Yeah.
Elia aliwahi choka, akasimama akasema ni mimi peke yangu, hii dunia yote wengine walienda na mimi nataka niende.
By the way.
Alikuwa anachoka,
Amechoka.
Amechoka.
lakini hakupita kando.
Very true.
Kisha chenye alifanya akalala. Kulala, malaika alikuja akamwambia amuka ukule ukunywe.
Amen.
Safari ni ndefu.
Akakula, akakunywa, akaongeza akamwambia amuka ukule ukunywe, mpaka siku alienda bila kufika kwa kifo.
Ukunywe. Very true.
Hamuelewi?
Tunaelewa?
Mungu umheshimu tu.
Ni ukweli.
Ukikosa vitu heshimu Mungu.
Amen.
Exactly.
Ukilala bila kula heshimu Mungu,
Exactly.
Amen.
utamuona.
Exactly.
Unaweza shangaa ujikute kama president.
Tupigeni Mungu.
Amen.
Kama hawa ni refugee na hakuna mzungu, hakuna mtu mwingine, wakatoa pesa wakaleta hizi ni pesa karibu 50.
Hebu imagine. Na imagine.
Hizi pesa mingi hizi.
More than, hata ni more than.
Sasa na ni refugee huko kwao, vitu vyao walionyang'anya.
Imagine.
Mungu tu ukimheshimu, hatukwe refugee, hatukwe wapi, utaona Mungu.
Hata ukuwe. Tupigieni hiyo makofi.
Amen.
Mtoto yangu sasa, huyo mzungu alisema Kama kuna vitu mlinunua, mko na marisiti, mniletee, tutawarudishia pesa.
Eh. Rudisheni pesa.
Kamera wayitaye.
Ah, pigieni makofi. Pigieni hiyo miracle makofi.
Hizo zimoja tulikuwa tunatupa, tulikuwa na ya uniform na ingine tulinunua sijui kitu gani, kumrushia kama kesha aisharudisha elfu za tu zenye
Wibagiwe ko ari wayihanuye. Yizane hano.
32.
tulinunua tu vitu vya mtoto yetu akaturudishia.
Ebu na imagine,
Amen.
Unasikia Mungu
hebu sikia, na imagine ule mtoto si wake.
Na mtoto
hata hajawahi muona,
Ni Mungu anaamurisha.
ni Mungu.
hata hajawahi muona.